Uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu, subscribe, like, comment na share YouTube channel yetu Yammy Yami TZ.
Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 4 mwaka 2021. Wazanzibari kwa ujumla wetu tunakumbuka siku ya kifo cha jemedari wetu hayati Abedi Amani Karume. Alikuwa ni rais wa kwanza wa Zanzibar. Alifariki siku ya tarehe kama ya leo tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 1972. Lakini kwa upande wa wana YAMMY YAMI, kampuni ya uuzaji na wasambazaji wa Pampers za watoto na watu wazima, wameamua kuikumbuka siku hii kwa namna yake. Ni baada ya kuja katika jengo la kulelea wazee lililopo Sebleni Zanzibar kutoa msaada kwa wazee hao. Kama tunavyofahamu, kauli za wazee husema kuwa ujako ndiko niliko, manake vijana huko tunapokwenda ndipo walipofikia wao. Kwa hiyo na sisi vijana ipo siku tutafikia uzee. Wana YAMMY YAMI wameamua kuikumbuka siku hii kwa ajili ya kuja kutoa msaada kwa wazee, lakini pia kupata nasaha za wazee kama utavyoshuhudia ndani.
Sisi mnaotuona hapa mbele ni miongoni mwa wafanyakazi na wauzaji wa Pampers za watoto pamoja na za watu wazima, na vile vile tunajishughulisha na uuzaji wa wipes na vifaa mbalimbali. Hivyo basi leo tumeamua kuja kukutana na wazee wetu wa hapa Amani Sebleni. Lengo kuu ni kuja kuwafariji na pia vile vile kuja kuwasadaka, kuwatolea sadaka. Lengo kubwa hilo kama kampuni, na haswa haswa zaidi tumeamua kuja kutengeneza ukaribu baina ya kampuni ya YAMMY YAMI na wazee wa hapa.
Sisi wazee watarajiwa tumefarajika sana kufika hapa leo, na tuna imani ipo siku na sisi tutahitaji kutembelewa kama mnavyotembelewa nyinyi, kwa sababu kutembeleana ni dua, kutembeleana ni sadaka, kutembeleana ni faraja. Kwa hiyo nasi siku hii ya leo tumebeba kama ni siku kubwa sana miongoni mwa siku zetu ambazo tumewahi kuziishi katika maisha yetu. Ni siku moja ambayo nafikiria katika kampuni yetu ya YAMMY YAMI hatutoisahau. Tutaiweka katika kumbukumbu ya milele inshallah, kwamba tumekuja kuwatembelea wazazi wetu, wazee wetu na kupata dua zao.
Zanzibar na Tanzania ina watu wengi na watu wana ziara mbalimbali. Sio wengi wanaokumbuka kutembelea ziara kama hizi za wazee, lakini sisi kutokana na malezi ambayo nyinyi wazee mmetupatia, tukaona ni hekima na busara kuweza kuja kuwatembelea. Kwa hiyo na mimi nashukuru sana, naungana na wenzangu kuweza mkalikubali ombi letu, mkatupokea. Kwa hiyo tunasema tunawashukuruni sana na asanteni sana, na Mwenyezi Mungu akulipeni fadhila zenu.
Tunaomba tupatiwe gloves kwa sababu upatikanaji wake sasa hivi ni mgumu kidogo. Tunaomba na photocopy machine tunapofanya kazi zetu pale ofisini, kuitumia ile ile mashine tu pale print yake ndogo inakuwa ni tatizo kidogo. Halafu kwa kuwa kipindi hichi tunachoenda Ramadhani tutatumia nazi sana, tulikuwa tunaomba blender, mara kwa mara zinatokezea kungua.
Mimi naitwa Toro Seif bin Munyihija. Mimi kwa niaba ya wazee wenza, mimi binafsi na kuombeni dua vijana kwa hatua mlofika, Mwenyezi Mungu asikubadilisheni. Maana vijana kuna changamoto nyingi huko mitaani. Mara atakwambia wewe bwana hii haifai, bora ule unga hivi ni uende Ulaya ukaspendi. Kwa hivyo nakuombeni dua vijana nyinyi, Mungu akupeni imani na wazazi wenu waliowazaa Mungu awape imani, na kama mkifa makaburi yenu mapana na wazazi wenu mapana, na nyinyi wenyewe kama hamna mke mpate mke, mwenye mmoja apate wawili, na mwenye mtoto mmoja apate watano. Mimi nakuombeni dua vijana, inshallah Mwenyezi Mungu akujalieni kwa kila la kheri, akuondolee mitihani yote. Kwa duniani kuna mitihani.
Mwenyezi Mungu ajalie, Mwenyezi Mungu ajalie mungie baraka, mutufaa hili na jengine. Mwenyezi Mungu awape uzima wa afya, msitusahau.
Yaani leo ni siku ya furaha na bashasha, haswa haya mambo yaliyozungumzwa hapa. Kwa hiyo kama mmoja wa viongozi, napenda sana washukuru nyinyi viongozi kwa kuweza kusimamia zoezi, utaratibu na kila kitu. Inshallah Mwenyezi Mungu akulipeni fadhila zenu. Na mimi Naungana na mkurugenzi hapa kwamba tulioahidi mlioyasema tutafanyia kazi. Kuna swala la gloves na vitu vingine vidogo vidogo, basi YAMMY YAMI itashirikiana na kituo kufanikisha kila mzee anakuwa kwenye furaha.
YAMMY YAMI TZ tumekufikia.